Naam, tunaendelea na ufafanuzi wetu juu ya suala hili la nani Shia. Kwa hiyo wao wanapojielezea kwenye vitabu vyao wajinasibu kwamba wao ni wafuasi wa Ali bin Abi Talib tangu enzi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walikuwa wakitambulikana namna hiyo, na jina hilo wamepewa na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeipandikiza mbegu hiyo akaiotesha. Sisi tutasema kwamba maneno hayo si ya kweli, hayana ukweli hata kidogo, ni maneno ya uongo ya upotoshaji. Katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Waislamu wote walikuwa katika mwelekeo mmoja chini ya kiongozi mmoja tu ambaye ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na pale ambapo hakuna budi kumchagua mtu ayasimamie mambo ya Waislamu kwa sababu ya udhuru unaomtokea yeye sallallahu alaihi wasallam, ima kuwa yuko safarini au ni mgonjwa, basi majukumu makubwa kabisa ya aina hiyo alikuwa akiacha mara nyingine kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na mingineyo akiagaa kwa wengine bila kuangalia kwamba lazima awe Ali bin Abi Talib, mpaka itafsiriwe kwamba alikuwa na wafuasi. Alipokuwa yuko kitandani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maradhi yaliyopelekea kifo chake, alishindwa kutoka kuwaswalisha watu swala za jamaa kwa siku kadhaa, sio siku moja wala siku mbili. Aliwaambia Waislamu, muru Aba Bakr falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakar awaswalishe watu. Na swala ndiyo kitu kikubwa, nafasi yake ni kubwa, lakini aliamrisha kwamba Abu Bakar yeye aswalishe watu, na Abu Bakar aliziswalisha swala hizo zisipungua 10, na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kitandani, mpaka mara ya mwisho. Siku ya mwisho ilikuwa siku ya Jumatatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokea kwenye salatu alfajri, wakati huo Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu akiwaswalisha, akafungua pazia, kwa sababu nyumba yake aliyokuwa akijiuguza nyumbani kwake ni katika nyumba ya Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha, na nyumba hii ukuta wake na ukuta wa msikiti ni mmoja kwa upande wa mashariki, kiasi ambacho siku nyingine kama yuko itikafu msikitini, basi anaweza kufungua dirisha tu la nyumbani kwake akaingiza kichwa, mkewe akamchana nywele, akamsafisha vizuri, kisha akaendelea na itikafu bila kutoka. Na hili limethibiti. Sasa alichomoza pale nyumbani kwake kwa kufungua pazia, kaona Waislamu wamesimama kwenye safu nyuma ya imamu wao Abu Bakr as-Siddiq. Mtume swalla sallam akaonyesha ishara ya kufurahi. Watu wakafitinika na ile kona, labda Mtume swalla sallam amepona sasa anarudi kuswalisha. Wakawa wanamzindua Abu Bakr kwamba apishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunika pazia akarudi zake ndani. Abu Bakr aliwaswalisha watu mpaka siku ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifariki kabla ya dhuhuri ya mchana ule wa Jumatatu, wakati wa dhuha. Iliposhtadi dhuha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki siku ile. Sasa asubuhi yake baada ya Abu Bakar radhiallahu anhu kuswalisha na kuona hali ile, Na pia aliuliza baadhi ya watu, kuonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama amepata nafuu hivi. Abu Bakari akaondoka akaenda sehemu ambayo ni umbali wa maili moja, si kwamba alikwenda huko Sunhi swa, kwamba ukaona labda ni kama kutoka hapa aidha utoke Tanga uende mpaka Korogwe au mpaka Handeni au mpaka kwamba ni huko Lushoto. Ni mwendo, ni Sunhi, ni mtaa huko pale pale Madina. Kwa katoka pale akaenda mtaa mwingine, lakini pana sehemu ni kijiji tuseme, umbali wake ni maili moja tu, kuna mke wake mwingine huko. Kwa hiyo akaondoka akaenda zake kule. Mara taarifa zimekuja huku Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, akarudi. Hili ndio lilitokea. Sasa haya ni maelezo yatakuja kuzungumzwa insha Allah mara nyingine wakati tukilizungumzia jambo la ukhalifa na masala ya Saqifa ya Bani Saida. Lakini nataka kueleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama angekuwa atengeneza makundi ya viongozi na wafuasi, basi angeonyesha ishara ya wazi katika matukio makubwa ambayo yeye mwenyewe alikuwa akisimama kuyafanya na hafanyi mtu mwingine yoyote. Kukaimu mtu nafasi yake ni ishara ya kuonyesha kwamba hapa kuna kitu. Hilo halikutokea kwa Ali bin Abi Talib, lilimtokea Abu Bakar katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakukuwa na wafuasi wa Ali kabisa. Na hata ile hija ya mwaka wa 9, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hija ya mwaka wa 10, lakini mwaka wa 9 Waislamu walifanya hija. Kiongozi wa hija hii alikuwa ni Abu Bakr as-Siddiq, ndiye aliyeongoza Waislamu. Ali bin Abi Talib alipewa kazi ya kwenda kulisoma tangazo liliteremshwa na Qur'ani, nao ni kuwasomea Surat Baraa, Surat Baraa, Al-Baraa, Surat At-Tauba hii akaisome kwa watu. Lakini kiongozi wa msafara, kiongozi wa hija, ibada hiyo, ibada kubwa inakusanya maelfu ya Waislamu kwa wakati huo, kiongozi wake alikuwa ni Abu Bakr as-Siddiq kwa kuteuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakukuwa na jambo la kwamba hawa wafuasi wa Ali na wale ni wafuasi wa Abu Bakr, hawa wafuasi wa Mtume. Ile jambo halikuwepo kabisa. Na ili kuthibitishwa basi lazima lithibitishwe kwa hoja zinazokubalika na si kwa maneno ya kuungaunga au riwaya za uongo. Nadhani pamefahamika hapo. Sasa hakuna mategemeo ya hawa wanayosema haya isipokuwa ni riwaya za uongo. Lakini tunaloamini sisi ni kwamba Waislamu wote walikuwa kitu kimoja, na baadhi ya majina hayakuishiria tofauti za kiimani na kiitikadi, kama kuitwa hawa Muhajirin, hawa Ansar, hazikuishiria ishara yoyote ya tofauti za kiimani. Watu wote walikuwa ni kitu kimoja na kiongozi wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia mazungumzo yetu, tusema kwamba maelezo wanayotaja Ashia Rafidha na kujinasibu kwamba wao ni kina nani si maelezo sahihi, bali sisi tunavyofahamu kwamba Waislamu wote kwanza walikuwa kitu kimoja katika enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na fikra tofauti zilikuja baadaye. Fikra tofauti zilikuja baadaye zikiuainisha ushia huu unaodaiwa kuwa ulianza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikra hizi zilianza na itikadi hizi zilianza kabla ya kuzuka kwa fitna ya kuuawa Uthman radhiallahu ta'ala anhu, na mtu wa kwanza aliyekuja nayo ni Myahudi aliyejulikana kwa jina la Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Yeye ndiye mtu wa mwanzo kabisa kuleta fikra na kuitangaza fikra ya uimamu wa Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, kwamba yeye ndiyo imamu mstahiki wa kushika nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kifo chake.
Haya tutakuja kuyadhihirisha insha Allah katika majlisi inayofuata kwa ushahidi kwamba jambo liko hivyo, na yale yote wanayoitakidi wao hayakuwa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hayana ushahidi kutoka kwenye Qur'ani na Sunna. Ni fikra potofu zilizoasisiwa na kundi la ghulat, watu washupavu waliovuka mipaka wakiongozwa na Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Na haya tumeyazungumza zaidi ya mara moja, lakini katika kurudia kuna kuleta faida. Kwa hiyo tutakuja kueleza haya insha Allah. Kwa tutakuja kuona katika kuzungumzia swala la imama, wasifu wa imamu na namna wanaofanya ghuluu na mfano wa mambo kama hayo. Na pia tutamtazama Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu bil khusus, yeye mwenyewe anasemaje kuhusu makundi haya na watu walio na fikra hizo. Alafu yale aliyoeleza tutayatia nguvu kwa hoja za Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utaona yanaafikiana kwa asilimia mia moja na msimamo unaosimamia Ahlus Sunnah wal Jamaa, msimamo ambao sisi tunauamini, na utayaona yako kinyume kabisa na vile wanavyoitakidi Ashia Ar-Rafidha hivi leo. Kwa hiyo katika swala la imama, uimamu, katika swala la masahaba na masuala mengineyo, kutokana na udhuru huu wa hali hii tulionayo leo, ni vema tukaishia hapa, alafu kesho inshallah tupate mahali pa kuanzia, iwe ni hapa. Tutakuja kueleza hao maimamu wao wanaoitakidi ambao ni maimamu 12, wa kwanza mpaka wa 12, na namna wao wenyewe walivyohtalifiana kuhusu hao maimamu na makundi yaliyozuka baada ya kifo cha kila imamu na mizozo iliyotokea baina yao wenyewe pia Ahlul Bait na wafuasi wao. Kadhalika suala la imamu wao 12 ambaye ni Muhammad ibn al-Hasan al-Askari kama unavyomuita, au al-Mahdi al-Muntadhar, al-Mahdi al-Muntadhar, Mahdi mwenye kungojewa. Je, alishazaliwa kama wanavyosema wao? Amezaliwa kwa ushahidi upi? Kwa sababu imamu wao mkubwa wa hadithi anaitwa Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, katika kitabu chake Al-Usul min al-Kafi, yeye ameeleza katika hoja alizozitaja katika kitabu Al-Hujja, ameweka mlango babu maulidi sahibi zaman. Huu ni mlango wa kuthibitisha kuzaliwa sahibi zaman al-Mahdi. Akazitaja hadithi takriban 31 pale za kuonyesha kwamba Mahdi amezaliwa. Ukizisoma zile hadithi kwa jicho la umakini kabisa, utaona asilimia kubwa ya hadithi zile zilizotajwa pale hazizungumzii swala la mazazi ya Mahdi, yazungumzia mambo mengine. Na hadithi hizo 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 takriban hadithi 22 amezidhoofisha mwanachuoni wao wa hadithi Muhammad Baqir al-Majlisi kwenye kitabu chake Mir'atul Uqul kwamba hadithi hizi ni dhaifu, akazibakisha hadithi 8 akazisahihisha. Ukitazama ule mtindo wa kusahihisha hupati sababu ya msingi kwa nini kazidhoofisha hizi na hizi kasahihisha, kwa sababu tukitazama hizo hadithi 8 zilizobakia au hadithi 9, ukizitazama utakuta wapokezi ndio wale wale. Sasa mbona wapokezi ndio hawa hawa? Hadithi hizi umezisahihisha, zile umezidhoofisha kwa wapokezi hawa hawa, kwa msingi upi? Kwa hiyo ukitazama hiyo utamuona kuna mtu mmoja akiitwa Al-Bahbudi, mshia mwenzao, katika kitabu chake Sahihu Usuli al-Kafi kazidhoofisha hadithi zote 30 ila moja tu, na hiyo moja aliyoibakisha haizungumzii kuzaliwa Mahdi. Hili ndio jambo la ajabu. Kwa hiyo hawana hadithi zozote za kuthibitisha kwamba sahibu zamani wao kazaliwa. Hilo ni jambo muhimu kabisa la kuzingatia. Kwa hiyo amefariki Hasan al-Askari akiwa hana mtoto, na ndio maana ikaingia khilafu baina yao kati ya Hasan al-Askari na ndugu yake Jaafar. Khilafu kubwa imeingia, na yule ana wafuasi na huyu ana wafuasi, na wale wanakanusha huyu hakuwa na mtoto, kwa hiyo hawezi kuwa imamu, imamu lazima awe na mrithi. Kwa hiyo yeye Hasan al-Askari yeye pia wakapinga uimamu wake, na khilafu kubwa ikatokea na mizozo, yakazuka mambo ya sufara, mawakala, kwamba wakala wa imamu, imamu kajificha wapi, yuko wapi, ana nini, kipi atakachokuja nacho. Basi mambo ni mengi yanaonyesha kuwa ni watu wana itikadi za kupanga, si itikadi zilizothibitishwa kisawasawa na misingi ya dalili, ni mambo ya kuundaunda, na tanakudhi ni nyingi. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Sasa ndani yao kuna ikhtilafu nyingi sana, kwa sababu ni min indi ghairi llah, ni mambo yaliyopangwa ambayo hayatoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuna swala la isma tutalizungumzia, kwamba wao wanaitakidi maimamu ni maasumun, hawafanyi dhambi, hawakosei, hawasahau tangu walipozaliwa mpaka kufa kwao, na mambo kama hayo na mengineyo ambayo inshallah tutayajadili katika jambo hili. Na sisi tumeamua kuchukua Shia Ithna Asharia, pamoja na kwamba kuna Shia wengine wa Shia Zaidia ambao ni kina wafuasi wanaodai ni wafuasi wa Zaid bin Ali, Zaid al-Abidin. Wafuasi wake wengi wako huko Al-Yaman, na sasa hivi wamebadilisha msimamo, wale mahuthi wamekuwa ni Shia Ithna Asharia. Kadhalika kuna Shia al-Ismailia, kuna al-Kaisania na wengineo. Ismailia wako Aga Khan na Bohora. Mabohora ni Shia Ismailia. Alhasil, sisi tunaamua kuzungumzia Shia Ithna Asharia kwa sababu athari yao iko katika jamii yetu, na wao ndio wanajitangaza. Mabohora wenyewe hawataki watu, wao wenyewe wanatosheleza hao hao Wahindi hao wa jamii fulani ndio hao hao, hawataki watu wengine. Hata wewe ukienda, mimi nataka niwe bohora, hawezi kukubali, najua ni njaa tu imekuleta. Hawataki wenyewe na mambo yao. Lakini hawa Ithna Asharia hawa wao walikuwa hivyo hivyo hapo zamani, lakini baada ya mapinduzi ya Irani wakabadilisha mwelekeo, na kuna vitu vingi vilibadilika. Kuna vitu vilikuwa hawavikubali, ilibidi wavikubali ili wajitanue na kueneza ile nufudhi yao fil alam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.